Yeah, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tarumbeta,
Umestahili Bwana,
umestahili Baba,
umestahili Bwana,
unastahili Baba,
oh, umestahili Bwana,
unastahili Baba,
unastahili Yesu, unastahili Bwana,
unastahili Baba, unastahili Baba,
unastahili Bwana,
unastahili Baba,
unastahili kwetu,
unastahili Yesu,
unastahili tena.
unastahili Baba.
Tunapiga kelele hatuachi, yeah, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi,
Kama tarumbeta na kelele hatuachi, yeah.
yeah, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tunapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Pigia Yesu vigelegele, shangwe na makofi mazuri usiku wa leo, kwa sababu anastahili.
Yeah. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie tu kusalimia jirani yako. Kama hauna jirani unaweza pata mmoja. Kuna nafasi mingi. Salimia jirani yako, mwambie Yesu anastahili. Yesu anastahili. Kisha umwambie karibu katika ibada ya mkesha. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kufika usiku wa leo mkesha huu. Hakika ni mwaliko wa Mungu kwetu, maana maandiko inasema ya kwamba Mungu hakusanyi watu wake bure. Kila wakati anapotukusanya, anatukusanya kwa sababu ana kusudi njema na maisha yetu, na ana kusudi la kutuinua na kututenda mema. Tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ametupatia kupatikana kwenye uwepo wake. Si jambo la kawaida, si jambo la lazima, lakini imegharimu mkono wake na neema yake. Kwa hivyo jina lake litukuzwe na liinuliwe milele. Usiku wa leo tumeendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwa wakati huu mwingine ambapo tunaingia kwa session nyingine. Tusikie neno kwa kifupi, kisha tuingie kwa kumuita Mungu, kumtukuza na kumsifu. Ni mkesha wa kumwabudu, mkesha wa kumsifu na mkesha wa kumuita. Na nikiona masaa yangu ninaona ni asubuhi tarehe 20 na ngapi? 25, Jumamosi saa 6. Ni wakati mzuri, malango ya Saturday. Hii inaitwa the door of Saturday, the watch hour, muda ambao ni mzuri wa kusimama kwenye pengo na kulitia jina la Mungu. Tunapoenda katika hiyo session, kabla hatujafika hapo, tungependa kusikia neno la Bwana ambalo liko katika kitabu cha Zaburi. Neno hili ni neno ambalo ni kichwa ama ni theme ya kesha huu. Wale ambao wanatufuatilia, unaweza kuwa umeona kwa mtandao poster ambao tuliandika our theme from the book of Psalms 132. This is the theme of this night, and na pia ni ombi ambalo liko kwa mioyo yetu, ni ombi la wakati huu, ombi ambalo ninajua ya kwamba baada ya mafunzo haya utaelewa kwamba ni jambo ambalo tunafaa kulilia Mungu nyakati hizi za mwisho. Na tutaweza kusoma Zaburi 132, Psalms 132. Aliye na Bible ya Kiswahili atapewa kipaza sauti, ama ya Kikuyu. Najua Minister David ako hapo, kuna Biblia ya Kiswahili? Sawa sawa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kibali ambacho umetutunukia tuwe katika uwepo wako usiku huu na asubuhi hii tunapoenda kusikia neno lako.
Tunakushukuru kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, neno lako ni chakula ambacho umetupa, ambacho mwanadamu anaishi kwacho kila wakati. Na si wakati huu tunapoketi kumega mkate huu na neno lako, tunakuomba ulifuatilie na nguvu zako, katimize kile ambacho umepanga, kile ambacho umekusudia, na kuomba unitumie kama chombo chako usiku huu, na ushuke ukatende mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tutaanza Zaburi 132, yangu ni ya Kizungu. Inasema, Lord, remember David and all that he suffered. Verse 2. He took an oath before the Lord. He vowed to the mighty one of Israel, I will not go home. I will not let myself rest. Verse 4. I will not let my eyes sleep, nor close my eyelids in slumber. Verse 5. Until I find a place to build a house for the Lord, a sanctuary for the mighty one of Israel. Unaweza kutusomea kwa Kiswahili? Verse 1 to 5.
Verse 2. Verse 2 inasema hivi: ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. 3. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. 4. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia. 5. Hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani.
Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6, tazama, tulisikia habari zake katika Efrata, katika konde la Yearimu tuliona.
7.
Na tukaingia katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake.
8.
8. E Bwana, uinuke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako.
Amen. Asante. Andiko hili ni andiko ambalo liliandikwa katika kitabu cha Zaburi, na tunasikia ya kwamba ya kwanza tunapata ufunuo na kuelewa ya kwamba ni ombi ambalo lilikuwa linaombwa ama lilikuwa linaelekezwa katika ukumbusho wa nadhiri ambayo Daudi alikuwa ameweka. Na mstari wa kwanza unatuambia, E Bwana, kumbuka mateso ya Daudi. Andiko hili ama historia ya Daudi, tunaposoma hii andiko, ni wakati ambapo sanduku la Bwana lilikuwa limechukuliwa. Katika kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 6, sanduku la Bwana lilikuwa limeibiwa na Wafilisti, na baada ya Mungu kupiga Wafilisti na magonjwa, akawakuta kwa njia ambayo haikuwa mzuri. Wakatafuta mawaidha na wakaambiwa ya kwamba ni lazima mrudishe sanduku la agano. Sasa wakati sanduku hili lilirudishwa, historia, maandiko katika kitabu cha Samueli wa pili inatuambia ya kwamba wakati sanduku hilo lilikuwa linarudishwa, kuna mtu ambaye alijaribu kuokoa hiyo sanduku, ilikuwa karibu ianguke, anaitwa Uza. Na alipojaribu kuguza aiokoe, Mungu akakasirika, akampiga na kifo na mauti, na akafa pale pale. Daudi akasikia huzuni sana, Daudi akakasirika sana, na wakatafuta mahali ambapo sanduku la agano litawekwa, wakaeka kwenye nyumba ya Obed Edom.
Kwa muda wa ambao ulikuwa kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu Obed Edom, tunaambiwa ya kwamba Daudi aliletewa habari ya kwamba nyumba ya Obed Edom imebarikiwa sana. Na hapo Daudi kuna jambo ambalo alikuwa ameambia Mungu. Alikuwa amemwambia Mungu, nitakujengea hekalu, nitakujengea mahali pa kukaa. Na Mungu akamwambia, hauwezi kunijengea hekalu, lakini kwa sababu wewe umemwaga damu, lakini kijana yako ndiye atakayenijengea. Tukirudi kwenye hiyo hadithi ya Samueli wa pili, tunaona vile Daudi alijawa na huzuni. Na huzuni hiyo tunakuja kuiona maeneo haya katika Zaburi 132. Anasema ya kwamba mimi sitapumzika, mimi sitafunga macho yangu, hata sitaenda kwenye palace, hata sitaenda kwa nyumba. Ninataka kutafutia Mungu mahali pa makao yake. Nataka kutafutia Mungu maskani yake, hekalu ambapo mahali Mungu ataweza kupata nafasi ya kukaa. Na kichwa ama theme yetu inatoka mahali pale inasema, I will not let my eyes sleep nor close my eyelids in slumber until I find a place to build a house for the Lord, a sanctuary for the mighty one of Israel. Maandiko ya Bwana yameandikwa ili yaweze kutusaidia katika nyakati hizi. Sisi ndio Daudi wa leo, sisi ndio kanisa ya sasa. Na kutoka kwa theme hii, kutoka kwa neno hili ambalo Daudi aliomba, ni kumaanisha ya kwamba ni jambo lilikuwa linaumiza moyo wake. Siku hii ama nyakati hizi tunazoishi sasa, wengi wanasumbuka na vitu vingi. Wengi wamehangaishwa ama mioyo yao inahangaika jinsi ya kupata faida, jinsi ya kupata utajiri mwingi. Wengi wanakosa usingizi, wengine tunakosa hata amani, tunakosa hata kupumzika. Kuna wengi hata wanafanya kazi 24 hours. Hayo yote si mbaya, lakini unaona Daudi pamoja na hayo yote alisema ya kwamba kile ambacho ninatamani ni kupata mahali ambapo nitamjengea Mungu nyumba yake. Ninataka nishughulike usiku na mchana hadi nitakapopata mahali ambapo Mungu wangu atapata makao. Kitabu cha Isaia 66 verse 1 inasema, mbingu ni mahali pangu pa kuketi, dunia ni mahali pangu nimeweka miguu. Je, ni nyumba gani ambayo utanijengea? Nyakati hizi Mungu anatafuta watendakazi. Mungu anatafuta mtu mmoja kati ya jamii yako, kati ya familia yako, mtu mmoja tu kati ya taifa hili la Kenya, mtu mmoja tu kwa vijana ambao mnazungumza, ambao muko pamoja. Anatafuta mtu mmoja ambaye atasema, mimi sitakata tamaa, mimi sitalala, sitasinzia, sitakubali nichoke ama nikae kwenye comfort zone until nipate mahali ambapo nitamjengea Mungu. Na Mungu anasema huyu ndiye mtu ninayetafuta. Na Baba anatafuta hadi siku ya leo. Sijui wewe umeteseka, umekosa usingizi, umekaa usiku kucha ukishughulikia nini, ukifikiria nini, ama ukitaka kujenga nini. Wengine wetu sisi wazazi tunakosa usingizi, tunakaa chini, tunafikiria jinsi tutapata mahali ama makao, tutafanya maisha ya watoto wetu yawe mzuri. Wengine tunafikiria jinsi ambavyo tutatengeneza kampuni kubwa, kazi kubwa, ama tutakuwa na promotion ya hali ya juu. Na pamoja na hayo, leo asubuhi hii na siku hii ya Jumamosi, hata asubuhi ya leo katika uwepo wa Bwana, ni ombi langu ya kwamba tunapoendelea kuhangaikia mambo haya, tunapoendelea kushughulikia maisha yetu, tumtafutie Mungu nafasi, tumtafutie Mungu makao, mahali ambapo ataketi. Anapotafuta mtu wa kuokoa, Jamii yako, akupate kwenye pengo. Anapotafuta mtu kwenye kanisa, akupate umesimama pale. Anapotafuta mtu kwa vijana, akupate kijana uko pale, umekubali kujitoa, umekubali kujiachilia, umekubali kujipatia kama chombo chake. Na maandiko inasema katika mstari wa 5, mpaka until I find a place to build a house for the Lord. Ni nyumba gani hii ambayo tunajengea Mungu? Twende katika Wakorintho wa kwanza. Najua David uko hapo. Wakorintho wa kwanza. Thank you Jesus. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.